اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwanan illa ala dhalimin. Thumma as-salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibuna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam as-sadiqul amin. Ya mashara al-ikhwa, uhayyikum bitahiyati mubarakatin min indillah. Enyi wapenzi watukufu na wafuatiliaji wa Maalim Shabani, aula lote tumshukuru Rabbu Jalla Jalalu, ni watakieni salamu za watu wa peponi na salamu itokanayo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ala wa hiya salamullahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ama baada ya salamu hiyo na maamkizi yaliyokuwa ya kheri, vipenzi vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, leo tumerudi tena katika majambo yetu kama kawaida yetu, mwendelezo wetu wa vipindi vyetu. Ikhwani fillahi, wapenzi watukufu, ama alyaumu, ama siku ya leo tutazungumza kuhusiana na majambo watu wanapokwenda kwa waganga wa kishirikina, alafu then baada ya hapo mganga wa kishirikina au mtu yeye anajiita ni tabibu, lakini kinachokuja kutokea mtu huyu anachokifanya na anachofanya anamtabilia yule mtu au anamtazamia, alafu kisha yule mtu anamweleza yule mgonjwa au yule muhusika ambaye aliyokwenda pale anamweleza. Sasa haya ndio majambo tulitaka tuzungumze kidogo kwa muktasar. Ikhwani fillahi, wapenzi watukufu, unakuta mtu ameshikwa na matatizo. Watukufu wa Islamu, unaposhikwa na tatizo kwa kukimbilia ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hata ukienda kwa mtu yeyote kutaka msaada, hili halijaharamishwa, ni sawa kabisa kwenda kwa mtu kutaka msaada wa kisheria, msaada ambao hakufuriwi Allah Subhanahu wa Ta'ala, na msaada ambao haiwi sababu ya kumghadhibisha Allah wala kukutoa wewe katika akida yako, katika manhaji yako, katika msimamo wako, naam, katika Uislamu wako. Hili ni jambo zuri wala halina tatizo. Naam, na kuliendea jambo hilo pia si kuliendea tu katatua tatizo lako, pia inakuwa ni ibada. Kwa mfano, mtu anakwenda labda anaumwa, kinachotakikana ni kwenda kwa shekhe au ustadhi au tabibu, anafahamu labda miti na kadha, kwa sababu hii miti kuitumia ni halali. Sio kwenda akutazamie nini kinakusumbua, hii ndiyo haramu. Na aula yoyote akikutazamia, shetani ndiye atakayekuwa msimamizi wa hilo jambo. Shetani ndiyo atakayekuwa msimamizi wa hilo jambo. Watukufu wa Islamu na wafuatiliaji wa Maalim Shabani, Allah Subhanahu wa Ta'ala sisi kashatuwekea wazi. Tunapotaka kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye kashajiweka wazi. Kivipi? Allah anasema katika surati al-Baqara, wa idha sa'alaka ibadi, ewe Muhammad, pindi watakapokuuliza waja wangu mimi, naam, anni, kuhusiana na mimi, fa inni qaribun, waambie kwamba mimi nipo karibu. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, wakikuuliza waja wangu waambie. Tena Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuweka kiwakilishi, hakutaka mtu wa kumsemea kwa waumini au kwa waja wake. Hakutaka hata Mtume sallallahu alaihi wasallama kumsemea kwa waja wake. Allah kajisemeza mwenyewe na viumbe vyake moja kwa moja. Yani Allah Subhanahu wa Ta'ala kajisemeza moja kwa moja yeye na viumbe vyake. Lakini kwenye majambo mengine Allah Subhanahu wa Ta'ala akimwambia mtume, ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ikiwepo pindi alipokuwa akiulizwa wayasalunaka anil haidh, wanakuuliza kuhusiana na masala ya hedhi. Qul, inatumika neno qul, anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallama sema. Qul hiya adha, qul huwa adha. Naam, yani sema kwamba hiyo hedhi ni uchafu. Wayasalunaka ani saa qul ilmuha inda Allah. Wayasalunaka ani ruh qul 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 qul. Yani wakikuuliza kuhusiana na jambo la kuhusu kiyama, Allah mwenyewe amwambia Mtume waambie. Kuhusu hedhi waambie, kuhusu roho waambie. Naam. Lakini baada ya masala yote walipofika kwenye swala wa idha saalaka ibadi, wakikuuliza waja wangu kuhusiana na mimi, Allah subhanahu wa ta'ala hakutumia neno kul, moja kwa moja mubashara Allah akajitambulisha kwa waja wake. Wa idha saalaka ibadi anni, akusema neno kumwambia Muhammad kul, waambie. Allah mwenyewe kazungumza na waja wake, na ndivyo hivyo Allah yuwataka sisi tunapokwama tuzungumze naye mubashara. Umeona? Na hii Allah ni fadhila ametupa sisi umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutuzungumzisha yeye sisi mwenyewe, katuzungumzisha sisi moja kwa moja, katusemesha kwenye Qur'ani moja kwa moja pasina kumwambia Mtume sallallahu kwenye masala ya maombi. Ina maana hii inaonyesha wazi tumepewa fursa sisi ya kumuomba Allah taimu yote, muda wote. Tunaposhikwa na matatizo basi tujielekeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tena Allah akaendelea kusema anni, mimi, fa inni, hakika yangu mimi, qaribun, nipo karibu sana na waja wangu. Tena sio karibu tu wa kawaida, ujibu da'wata da'i idha da'ani, hujibu maombi ya waja wangu pindi waniombapo. Pindi mi waniombapo waja wangu basi mi hujibu. Naam. Sasa ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shaaban, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye hujibu maombi ya waja wake pindi wanapomuomba. Sasa basi, mara nyingine mtu anaweza kusema mimi naomba sana sijibiwi, naomba dua usiku na mchana sijibiwi. Naam. Je, huyo Allah aliyosema inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li, lakini mbele Allah ameweka sharti falyastajibu li waliyu'minu bi, wanitikie kwanza wito wangu. Wewe huna sala, wewe huna sala, wewe huna funga, wewe upo upo tu, mtu alimradi tu kutwa mzima wewe upo katika vijiwe vya kubeti. Mnafiki wewe, fitna wewe, msambaratishaji wa umma ni wewe. Watu wanajitahidi umma waulete katika kamba moja, wewe unautoa kwenye kamba moja, unausambaratisha umma. Naam. Sasa alafu wewe washikwa na majambo, ndo wa kwanza kumkimbilia Mwenyezi Mungu, alafu nataka Mungu akujibie papo kwa papo kama alivyotoa ahadi katika Qur'an. Kwanza falyastajibu li, niitikieni kwanza wito wangu. Allah anapowaita waja wake katika swala, wewe unakwenda? Allah anapowaita waja wake katika funga, wewe unafunga? Allah anapowaita waja wake katika hija, wewe unakwenda na uwezo unao? Allah anapowaita waja wake katika zaka, wewe zaka uwezo unao, unatoa? Allah anapowaita waja wake toeni sadaka, wewe unatoa? Allah anapotaka waja wake wamdhukuru sana na wamshukuru sana, wewe unamshukuru Mungu? Allah anapotaka waja wake naam, wamdhukuru sana kama alivyosema katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Naam, je, wewe umo katika hao? Man talaba al-ula sahla al-layali, yule mwenye kutaka utukufu basi amke usiku. Wewe umo? Hilo moja. Lakini pili, dua ina sifa kuu tatu. Yaweza ukamuomba Allah subhanahu wa ta'ala jambo, omba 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 omba, kile unachokiomba hakijibiwi, lakini Allah kashatoa ahadi, yeye hujibu dua. Lakini ukweli wa mambo, Allah subhanahu wa ta'ala hujibu dua za waja wake, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi sana wa rehema kuliko Allah ni mwingi wa huruma kuliko mwingi wa adhabu.
Yani Allah huruma yake imeshinda ile ghadhabu zake. Allah ni mwingi sana wa kuhurumia, ni mchache sana wa kuadhibu. Ukitaka kuamini kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mchache wa kuadhibu, angalia akuta mtu yule ambaye anayemuasi. Umeshanifahamu? Kuna mtu mpaka anachukua cheo cha uungu, mwingine anamwambia huyu Mungu kama mwanamke, anajisikia tu kusema hivyo, lakini huyo huyo shehe kwa afya ndio namba moja, ana afya nzuri, macho anaona, miguu anatembea, naam, anafanya tamataa yake vile anavyotaka. Lakini Allah amwangalia tu na anazidi zingine kumpa maneema naema, mpa magari, nampa kadha, nampa kadha. Hii inaonyesha kwamba Allah huruma yake ni nyingi zaidi kwetu sisi kuliko ghadhabu zake kwetu sie. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala hujibu dua anazoomba. Sasa kwamba wewe soka na kwamba hujibiwi, dua zako zajibiwa wewe, lakini dua inakuja katika sampuli tatu. Sehemu ya kwanza, dua unaweza ukaomba hapa duniani usipewe, ukapewa mtoto fedhuli, ukapewa mke fedhuli, au ukapewa mume fedhuli. Naam, aidha ukapewa maisha magumu, unalolifanya haliwi, kila unachokifanya hakiwi, lakini dua waomba na sadaka mara nyingine watoa, na mara nyingine ni mtu wa ibadati. Allah Subhanahu wa Ta'ala mwingi wa hikma, wenda sangine siku ya kiyama anakuwekea kwako unapokwenda ni ashaddu, sangine unapokwenda ni kugumu zaidi huko mbele ya safari yako kuliko kama Allah angekufungulia magari na majumba na magorofa, unakokwenda ni kugumu zaidi. Hasa kwenda Mwenyezi Mungu kwa rahama yake anakuwekea siku ya kiyama. Na Allah anasema katika hadithi al-Qudus, mimi Allah nipo katika dhana ya mja wangu, kinidhania kheri ndivyo hivyo nilivyo. Wewe ukisema mwaka mimi mtu wa motoni, utakuwa mtu wa motoni kweli wewe. Lakini wewe Allah mdhanie kheri, ibshiru khairan khaira, jibashirie kheri sana. Mwambie ya Rabbi asa, Mwenyezi Mungu kwa rehema yako utaniingiza peponi, ya Rabbi kwa huruma yako utanipa kadha. Jipendekeze pendekezo kwa Mungu kwa mambo ya kheri. Allah Subhanahu wa Ta'ala ataona ile kujipendekeza kwako. Kwa ajili hiyo dua inawezekana sangine wewe ulikuwa ni kaburini, ni mtu wa adhabu, Allah anakuwekea wewe. Naam, sangine lilikuwa balaa zito linakuja kukukuta, hiyo hali uliyokuwa nayo, huenda sangine ilikuwa wewe ni mtu wa kitandani, ulikuwa mtu wa maradhi mazito, anaingia humjui, anayetoka humjui. Kwa dua unayoomba Allah kwa kuepusha na balaa zito, wewe unaonaje angekupa Allah Subhanahu wa Ta'ala mali, akakupa gari, akakupa maghorofa, akakupa mapesa mengi, alafu kisha Allah akakutia maradhi, usinywe maziwa, usile ugali, usile wali, usile samaki, usile nyama. Wewe chakula chako ni uji, na uji wenyewe ule mwepesi na hauruhusiwi kutiwa chumvi. Hicho ndio chakula cha maisha yako. Haya magari na maviete na magari yote na maghorofa haya, raha yake iko wapi? Lakini Allah kakudumishia afya, hakukupa hiki. Allah ni mwingi, anakijua kile kilichokuwa kizuri kwetu kuliko sisi wenyewe tunavyovijua vile vizuri. Kwa ajili hiyo, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hujibu dua. Mada yetu, tunapokwenda kwa mashehe au tunapokwenda kwa matabibu au waombezi wanaotuombea, je, tunatakiwa nini tufanye? Watutazamie au watuelekeze kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, au watuombee kwa Allah kwa ile nafasi ambayo Allah amewapa, kwa sababu watu tuna daraja tofauti. Nini cha kufanya? Ndugu mtazamaji, tufuatilie kipindi kijacho, tutakuja kueleza. Na je, wale wanaotazamia wanaopewa yale majibu ni kweli au si kweli? Tutakuja kutazama katika kipindi kinachofuata. Allah anatuambia nini katika masala haya, waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuhusiana na maisha yao kwa ujumla wao. Je, yale wanayosema wale waganga ni kweli kwamba wewe ulibakia siku 5 tu ufe, kama usingekuja kwangu wewe ungekuwa ushakufa? Ni kweli? Naam bana, wewe ukifanya masahara kitu fulani utakikosa. Yani anakutabilia au anakupa habari ambazo zilizofichikana au zinazotaka kuja kutokea mbele. Je, hii ni sahihi au si sahihi? Tutakuja kumwangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza nini kunako hili. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani kutokea Ummu Shifa Kashkashi. Ndugu zanguni, ipo Chuma hiki mimi nakita chuma hichi, mashallah, kashkash ajaban, yani mambo ya ajabu sana, ukihadithiwa hivi huwezi amini, lakini chukua kichuma nenda katumie, biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, kitakusaidia. Wewe unalegea legea kwa mkeo, chukua hii. Wewe una sihiri, chukua hii. Miguu sijui ganzi kitu gani, chukua hiki. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kashkashi inafanya mambo mazito. Mimi ndugu yako Maalim Shabani, nyuma ya kamera akisimama vyema Habibi Suleiman Ibn Sultan. Na mimi ni ndugu yako Maalim Shabani kutokea hapa Ummu Shifa. Hatuna la ziada, kulu nzima tunasema wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.